Na so nimefika kama nilivyowaambia, njoni tuna jambo letu, nataka waone, wajue, watambue kwamba we Young Africans hatuna dogo, na sisi kikawaida hatunyakui. Tunakwenda kwenye klabu husika, unafanya maongezi ya kibiashara, na ukishamaliza maongezi ya kibiashara unachokifanya kikubwa ni nini? Ni kufanya payment na makubaliano na maridhiano ili kuweza kumchukua mchezaji. Hukataliwi mchezaji kumnunua, lakini fuata taratibu, misingi na miko na sheria ambayo inapaswa kuwekwa. Kwa hiyo wajue kabisa, inshallah signing mbili ambazo zimeingia, tunatengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni cha ushindani, na hata ikiwezekana pia tutanyakua kama walivyonyakua wao upande wa pili, na sisi tutanyakua kutoka kwao. Wasitutishi, hatutishani hapa, ila tunaambizana ukweli. Na nachokitamani kuona, natamani kuona kwamba tunakwenda kujenga kikosi cha ushindani, tunakwenda kujenga kikosi cha mapambano, kikosi kinachovutia kwa mashabiki, hata watu kuambia kabisa kwamba wewe vuta picha ya Tuisila Kisinda, jezi yake iwe namba 8, alafu uone namna ambavyo sokoni itauzika. Kwa hiyo ni namna ambavyo zile signings zile zitakuwa zinatengenezwa kibiashara, na kwa namna ambavyo inshallah kama tutaweza kushiriki mashindano ya kimataifa tuweze kuwa na strong, competitive and attractive team compared to each and every team around Eastern Central Africa. Ndio malengo yetu, na kuhakikisha kwamba kwa ligi ya ndani tunapata ushindi kwa kila mechi ambayo tunacheza na kila mchezo ambao kwetu tunacheza hatuna mzaa. Na pia wiki hii imefunguka rasmi wiki ya mwananchi, kuweza kuwapa watu hamasa, wa kufagia wafagie, wa usafi wafanye, wa kuchangia damu wachangie, wa kusaidia mayatima, wa kusaidia watoto wasiojiweza, wa kutengeneza vitu kadha wa kadha kwa ajili ya kuifanya brand ya Young Africans kuwa ya kipekee na yenye kuwa na hamasa kuliko brand nyingine. Kwa hiyo tutakwenda wiki hii, tunakwenda Dodoma rasmi kesho inshallah, tutafanya uzinduzi Dodoma, then after that kuanzia Jumatatu itakuwa ni Jumatatu ya furaha na matumaini Dar es Salaam na nchi nzima, watu watajua kabisa Young Africans, badala ya ufuasi mkubwa wa chama cha siasa, basi Young Africans tunaongoza kwenye hilo na halina mjadala, tukiwa tumejikusanyia vikombe 27 kwenye kabati letu, wengine wakifuata nyuma yetu. Kwa hiyo hata tunapoanzisha vitu, wengine nao pia wanafuata kufanya kile ambacho kinatakiwa, lakini kwa uhalisia kabisa we lead them, na tutawapa njia sahihi ya kwenda kufanya vitu, na tutaonyesha ile maana halisi ya wiki ya mwananchi. Itakwenda kuguswa na watu wenyewe, sio wenye nacho kuwekeza. No, no, no. Watu wenyewe kufanya kwa kujitolea kwa mioyo yao, kwa mapenzi yao na uwezo wao waliokuwa nao, kwa namna ile thimu ya timu ya wananchi na wawekezaji ni wananchi, tuweze kwenda sana. Mwisho kabisa inshallah, kabla ya Jumapili ijayo ya kilele ya tarehe 30, lakini pia tutakuwa na gala night ambayo itakwenda kutuchagiza kuanzishwa rasmi mchango wa kuanza kutengeneza uwanja wetu inshallah wa Kigamboni, kuitengeneza Yanga irudi kama ambavyo ilivyokuwa Kaunda, kuwa na uwanja wa kwanza, timu ya kwanza kumiliki uwanja wake ambao ulikuwa mechi mazoezi zilikuwa zikifanya hapo, na wakiweza kutengeneza income ndogo ndogo kwa ajili ya kufacilitate mazoezi na shughuli nyingine kwenye club. Kwa hiyo wanachama, wapenzi na mashabiki na wote ambao wanafuatilia soka la Tanzania, tupo live kutoka airport ya Dar es Salaam kuweza kusubiri washuke watoke Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokea AS Vita, ambao wanajiunga na sisi rasmi wakiwa wameambatana na meneja wao pamoja na mkurugenzi wa uwekezaji Engineer Hersi Said Al Habib ambaye anashuka nao mchana wa leo inshallah, na pia atakujamo Sinza Mazingiza baadaye ya leo, na pia kuweza kupokea wale wachezaji wawili ambao siku ya Jumapili inshallah nao tutawapokea kukamilisha kabla ya kuanza maandalizi kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kitakuwa ni tarehe 30 kama hapo awali tulipokizungumza. Katika imani ya dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum karimu qaumi fa akrimu, anapokujieni mgeni mfanyeni ikram. Na sisi ukarimu wetu ni kumuonyesha kwamba hii ni timu ya wananchi, mapokezi yawe ni wajue kwamba tuna deni nao, wanadaiwa, wajue kabisa hawa waliokuja hawa wamekuja kuonyesha mapenzi na kuwapokea kwa mapenzi, wana deni, wanadaiwa, kwa wanakwenda kudaiwa deni na wao watajituma kulipa deni. Tunaweka hazina ya kuwadai na wao watatulipa, naamini kabisa. Na kwa quality players ambao umewaona hawa wawili, Basi inshallah tunakwenda kukijenga kikosi cha kina Gift Mauya, Bakari Nondo Mwamnyeto, Abdallah Shaibu Ninja, Mustafa Yasin pamoja na wengine wote, pamoja na fundi wa mpira Tanzania. Unamjua fundi wa mpira Tanzania kutoka Zanzibar, mtaje? Faisal Salum Toto, fundi wa mpira. Yes, wanakwenda kujumuika na kikosi cha kina Haruna Hakizima na Niyonzima kutengeneza first 11 proper ambayo wa nje 11, wa ndani 11 pia unapata kikosi ambavyo unasema leo tunacheza na Mtibwa, unapanga hiki, leo unacheza na hiki, unapanga kwa mujibu unavyojisikia kwamba leo mechi unasema bwana twende Mwanza, timu ibakie, nyingine ikacheze Mwanza, una uwezo wa kufanya hivyo. Na hiyo ndo luxury na ule ukubwa wa brand ya Yanga inavyotakiwa kuwa. Yanga haitaki kuwa ya kinyonge. Yanga imeanza safari na itamaliza safari salama, na wengine watafuata na safari. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atujalie hai na uzima, tuyapokee mapokezi ya wachezaji hawa kwa kuwapa deni. Na mashabiki nilipowaambia jana kwamba kesho tuna jambo letu, wakasema alisende hivi hivi, tunakuomba. Baada ya kupata DM zaidi ya 1500 nikasema no, let me announce kwamba twende zetu na tuje tuweze kupata mjumuiko wa wale watakaojitokeza wajitokeze, na wamejilipia wenyewe na wamekuja kwa mapenzi yao wenyewe na atarudi kwa mapenzi yao wenyewe kuwapokea wachezaji. Na huu ni ishara mwaka wa neema, mwaka wa furaha tu. Tunaanza mwanzo wa msimu furaha mpaka mwisho wa msimu kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Hilo ni malengo yetu kama binadamu, tumwachie Mwenyezi Mungu na maandiko. Kwanza nataka nikutoe shaka, Barcelona si ina muunganiko ile au haina? Mbona wamebadilisha kocha? Mbona wanasajili? Usajili ni sehemu katika kuimarisha ule ubora wa kile ambacho unakitamani. Naamini kabisa kwa kikosi ambacho tunakwenda kukitengeneza kitakuwa attractive, competitive na chenye kuleta matokeo. Yes.
Naongozana nao.
7200.
Mbona yumba
Wakapumzike.
Oya Mikey.
Pakati, piga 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 pakati. Asanteni sana. Nikisema semeni ndio. Asanteni sana kwa kuja, kwa kujitokeza. Mumeonyesha kwamba nchi ni ya Yanga. Mnakubali? Wapewe nini? Asanteni sana. Mungu awabariki. Hii ndio Yanga mpya ya brand chapa GSM, SportPesa na Taifa Gas. Thank you very much.